Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Athumani Abdalla Swedi, ni mzaliwa wa Mbulu lakini kwa kabila ni Mnyaturu. Nimezaliwa Mbulu, nimesomea shule Mbulu na sikumalizia pale, tukaendelea kutembea kutokana na shughuli za kiserikali ambazo mzee alikuwa ni mtumishi. Na baada ya kutoka pale Mbulu tukateremka sehemu moja inaitwa Magara katika wilaya hii ya Manyara, tukapita moja kwa moja tena mpaka baada ya hapo nikashindwa na masomo, nikakutana nao vijana wenzangu tu kwa wakati huo, maana mimi ni mtoto.
Kabla hajafika mbali huko.
Naam.
Baba alikuwa anafanya shughuli gani?
Baba alikuwa ni askari wa jeshi la polisi wa enzi ule ya ukoloni wa Tanganyika. Ndo alikuwa anafanya kazi kule, na kituo chake cha kwanza alichokuwa amefanya kazi kabla ya siku zaliwa ilikuwa ni sehemu moja wanaita Oldiani, kwenye mashamba fulani hivyo wanalima kahawa. Alifanya kazi pale, akakutana na wazungu ambao walikuwa wanamiliki shamba hiyo ya kahawa. Wakakorofishana, akawafanikiwa kuwapiga, akawatupia mtoni wote wawili. Walipotoka kule mtoni wakakimbilia bunduki. Basi babangu naye kwa ujasiri wake akaona afadhali mimi niondoke hapa maeneo haya, kwa maana kwa asili ya wakati ule Mwafrika anapata ajira lakini hana mamlaka yote. Akajua hapa sina msaada wa wazungu wa kunipa silaha kujisaidia, kutokana na hawa wazungu ni watu wao. Akakimbilia sehemu ile ya Mbulu, ndiko alikopata sifa yake kule, akapata mke wake huyo, akatuzaa sisi. Basi baada ya kutoka Mbulu kule tukaja mpaka Magara. Kufika Magara tukakaa pale na nini, kutokana sasa na yeye mwenyewe ameshastaafu kazi zile za serikali, hali ya maisha ikawa ya kumbayumba, nikawa napita pita tu mtaani na nini, nikakutana na vijana wenzangu ambao walikuwa ni wafanyabiashara wa ngozi, wanapita mtaani na ngozi za wanyama kama mbuzi, kondoo, ng'ombe. Basi wakanichukua, walichukua, wakanidanganya, wakanipeleka sehemu moja ya Kilimanjaro kule Moshi ya Opareni kule, nikakaa kule. Walinipeleka kama kijana kwenda kuwasaidia kuchunga mbuzi, nikawa nachunga chunga mbuzi kwenye Sehemu moja wanaita Kileo, ni hapa tu chini ya Himo, ukishuka kidogo unakuwa umefika hapa, na Same ni mbali sana.
Wilaya gani huko Upareni? Same. Kabla ya Same.
Kabla ya Same ni kama Chekereni ya kwenda Kifaru, ile Chekereni ya Dar es Salaam. Ndo maeneo yale ya pale, maana ni mpakani mwa Kenya, hii sehemu ya wanaita Kitobo. Basi nikawa nachunga chunga mbuzi kule korongoni kule, chunga chunga mbuzi, na umri ukawa unaendelea kwenda. Basi nikaona vijana kama wawili hivi.
Wewe una umri gani wakati umeenda huko kaanza kufunga?
Nilikuwa na kitu kama miaka 8 hivi. Basi wakati nimeanza kukutana nao vijana wawili ambao kule korongoni walikuwa wanapita pita zao, sasa mimi nilikuwa sijui hata misheni zao na nini, lakini umri wangu sasa hivi kama umeshasogea ni kitu kama miaka 13 hivi kwenda 14. Wale vijana wakawa ni mabesti yangu kwa kweli, tukawa tunakaa nao tuna enjoy nao kule kule korongoni na kuchunga mbuzi na nini, lakini wakati huo mimi nilikuwa sielewi kazi zao wale vijana kwamba ni kazi za namna gani wanafanya au utafutaji wao ni wa namna gani. Baadaye nikaja nikagundua kwamba wale watu walikuwa ni watafutaji wa kunyang'anya, yani kwa kutumia vyombo vya moto kama vile bunduki na nini. Basi walinipenda tu kama vile nyota tu, wakawa wananionyesha zile staili zao na nini, kunipa miradi yao nini, mambo gani wafanya na nini, wakanitamanisha sana kutokana na jinsi. Siku moja wakaja kule korongoni na mfuko wao wa hela.
Unakumbuka mwaka? Mwaka ulikuwa ni mwaka gani?
Mwaka nakumbuka. Mwaka nakumbuka ilikuwa ni mwaka 1982.
82.
Basi wale vijana wakaja na ule mfuko wa fedha, wakamwaga fedha kweli. Fedha ilikuwa ni nyingi kweli, kipindi ile ni ile hela nyekundu ni nyingi sana. Basi zile fedha hazikuhesabiwa, ndio kitu cha kwanza nilichofurahia, alafu nikatamani sana ile migao yao. Zile fedha hazihesabiwi za wale wa jamaa, zile fedha zinagawanywa kwa mafungu, yani kama mafungu ya mboga vile, au zile nyama ambayo wanakata ya makadirio, yani bila kutumia ratili, yani zile kilo. Basi zikawa zinawekwa zile fungu, wenyewe walikuwa kama watu watatu na walikuwa na silaha moja. Ilikuwa ni bunduki nakumbuka, ilikuwa ni AK47, wakawa wameiweka na yenyewe pale. Sasa walipokuwa na gale mafungu, mimi nikawa nimenyamaza tu, tena nawaangalia kwa macho, maana siwezi zungumza chochote, maana sijui kitu.
Wakati huo wewe unapofanya kibarua cha kuchunga wale mbuzi, ulikuwa unapata ujira wowote?
Nilikuwa napata ujira kwa kweli. Nilikuwa nalipwa shilingi 20,000 Kwa mwezi, Ambayo ni hela nyingi sana kwa wakati ule.
Shilingi ngapi kwa 20,000? Ambayo ni hela nyingi sana.
Basi nikawa na endelea na zile shughuli, nikawaangalia wale vijana pale, wakawa wanagawa zile fedha, wakagawa kwenye fungu la mtu, la mtu wa pili, la mtu wa tatu, wakapeleka kwenye ile bunduki tena fungu lingine la nne.
Wakamaliza kugawa zile pesa. Sasa baadaye mimi ndo nikawa nauliza kwamba bona huku tena mmepanga kwenye bunduki ambapo haina nini? Akaniambia hii bunduki ni kichwa cha mtu kama unavyotuona sisi. Ina maana hapa kama unahesabu watu watatu basi hesabu watu wanne. Wakanambia ndio hii, ndio hivyo, wakanambia ndio hivyo. Basi nikawa nimeridhia na ile kauli yao wao, wakanambia hivi ndivyo tunavyofanyaga, lakini hii kazi ni rahisi sana, ni kazi ndogo tu ya muda mfupi, tunaingia na kutoka.
Walikuwa wangapi wa watu?
Walikuwa vijana watatu, lakini wao kidogo walikuwa kama wana umri umeendaenda kidogo. Sasa mimi nikawaambia, mimi kama nikitaka kujua haya mambo ninakueje, wakaniambia wewe usiogope, tutakuelekeza na tutakufundisha namna ya kufanya. Basi wale vijana wakanifundisha, wakanielekeza, nikajua. Tukaenda kwenye ishu ya kwanza, ile kazi ikafanikiwa, tukapata zile pesa kwa kweli. Basi lakini sasa kwa sababu umri wangu na mimi mdogo, ile pesa yangu nikawa nacheza chezea na nini, mara kwenda kununua masoda nini, hata crate naweza nikawanunulia vijana wakanywa na nini, marafiki zangu, mamandazi na nini, unaona. Wale madogo baadaye wakanogeshea ile kazi, tukawa tunaendelea na ile kazi, tukawa tunaendelea na ile kazi. Siku ya siku kazi ikaliki. Kazi ilipoliki sasa ndio upatikanaji wa mimi kwenda gerezani sasa, kwenda kugundua mambo yalivyo.
Yaani wakati huo umeshafundishwa bunduki kila kitu na wewe umejiunga nao?
Nimeshafundishwa bunduki na mimi sasa nimeshaacha biashara za kuchunga mbuzi, tayari nimeshaingia camp.
Umejiunga na wazee.
Nimejiunga na wakuu wao sasa. Wakupiga mijolongi hiyo.
Okay.
Unaona? Sasa hiyo sasa wale watatu na mimi nikawa ni wanne, baadaye wakampata jamaa mwingine watano. Kwa hiyo tulikuwa jumla kama mtu tano hivi. Kempu kama kempu kwa kweli sio ya kudumu, kwa sababu sisi ni watu wa kuhama, wakati wote tunahama, na maskani kama maskani ilikuwa hamna, ni wakati wote tunachukua labda kama ni rumu mahali tunaikodisha ile rumu, au kama ni nyumba tunaweza tukalipa hata kama ni kwa miezi mitatu, na tunaweza tusikae hata wiki tukaachana na nyumba ya watu tukaondoka. Ndio ilikuwa vitu vya namna hiyo. Basi baada ya hapo ile kazi ikaje ikaliki, ile kazi ilipokuja kuliki, tukavamiwa na askari, tulipovamiwa na askari mwenzetu mmoja akashutiwa pale pale akafariki, sisi wengine tukafanikiwa kuondoka.
Wakati mnakamatwa hapo, tuambie ilikuwaje mpaka mkakamatwa sasa?
Kukamatwa ni mbwa wa mwenye nyumba aliyepiga kelele. Baada ya yule mbwa kupiga kelele mara ya kwanza, mara ya pili alipigwa risasi yule mbwa akafa. Alipokufa sasa, kumbe mwenye nyumba naye ametoka. Alipotoka akafanya miamala na majirani, akapiga yoye, majirani wakatoka. Maeneo ambayo tulikuwa nayo ni maeneo ambayo ilikuwa na watu wengi ambao walikuwa na majengo ya kisasa, walikuwa wana silaha. Kwa hiyo wakatuzingira, wakasaidiana na wale polisi, wakampiga mmoja risasi na sisi wengine tukafanikiwa kukamatwa. Tulipokamatwa pale tukapelekwa mahakamani. Kufika mahakamani kule basi tukafungwa miaka 30. Tukaendelea na maisha ya jela. Wakati huo ni mwaka huo wa 82 ndio tulikamatwa, mwishoni mwishoni tukaenda gerezani. Wakati huo Rais Mwinyi ndio yuko madarakani. Tukaenda kule gerezani tukafungwa. Tulipofungwa miaka 30 tumehangaika na rufaa karibia mahakama nyingi mpaka Tanzania Court of Appeal. Hapo ni Moshi, lakini rufaa tumekuja kusikiliza mwaka 1995. Ndio rufaa tunakuja kusikiliza.
Wakati wote mko gerezani?
Wakati wote tunaendelea kutumika kifungo kule gerezani, lakini kutokana na wakati huo naye nchi ilikuwa inahamisha wafungwa sana kupelekwa katika kila sehemu, haswa mkionekana kwamba nyie kule ndani tayari mmeshakuwa mna group la watu kadhaa au wachache ambao mnasikilizana na mnakuwa na maamuzi magumu, hivyo kuwapelekea wale wasimamizi, yani askari magereza, kuona kwamba mwongozo wao kidogo unayumba, yani tunawalemea. Sasa wanafanya kukata vile vikosi vya wale wafungwa wakorofi, wanachukua usiku. Kwa mfano kama mimi tulichukuliwa kama watu 60 namna hiyo usiku wa manane kama saa 8. Kutokana na ukubwa wa gereza, maana ni la mkoa, wale mabwana funguo zao wanakuwa wameziweka katika nyororo, yani zile cheni zile nyingi sana kwa vibanio vya namba, kwamba namba hii ni funguo nyumba mlango fulani. Sasa lakini kwa siku hiyo, yani vitu vya ajabu, attention yao ilikuwa ni ajabu sana wale mabwana, kwa sababu hakuna ndani hata mmoja ambaye aliweza kugundua au kubaini kwamba wajamaa wanavunja mlango. Nasikia tu mlango mbanga, fulani bini fulani, toka nje. Unatoka, ukifika mlangoni unakutana na pingu. Sasa hiyo gari liko nje kule tayari limeshawekwa silencer. Wameshaenda kule kwenye ofisi ya mapokezi, yani admission.
Wameshachukua ile mifuko yenu ya nguo, maana mifuko ya nguo ina namba. Zile nguo zenu za nyumbani ambazo mmehifadhi kwenye mfuko zina namba, na ile namba yako iko kwenye counter book. Kwa hiyo wameshaangalia kwenye counter book wakajua namba ya mfuko fulani ni ya mfungwa fulani, wamechukua wamepeleka kwenye gari. Kwa hiyo mnapotoka ndani kule ni kuongoza kwenye gari, wanaenda mlango mwingine tena hivyo hivyo. Kuja kutayaraki tumeshatimia kama watu 60. Tukaondolewa hapo saa 8 ya usiku, kwenye kitu kama saa 12 kasoro tunaingia pale Maweni Tanga, ndio tunapelekwa sasa gereza la Maweni. Kwa historia ya gereza la Maweni, lakini nilivyokuwa nimepewa na jinsi nilivyokuwa nimeliona pia, ni gereza ambalo lilikuwa linapokea wafungwa wakorofi kutoka kwenye magereza yote Tanzania na wale maaskari ambao sisi kama sisi tu kule gerezani tulikuwa tunasema ni mamluki, yaani askari ambaye hana adabu, hamsikilizi mkuu, hamsikilizi kiongozi, hataki kupangiwa, anataka maamuzi yake mwenyewe, basi anaonekana kwamba ameshindikana kwenye kituo, anahamishiwa kule. Kwa hiyo gereza lile la Tanga lilikuwa linapokea wafungwa ambao ni makorejbo pamoja na maaskari wale makorejbo ambao hawasikilizi wala wafati mwongozo wote wala kitu chochote.
30.
Kutokana na wao magereza kama magereza, kwa kweli naweza nikasema tulifanikiwa kutumikia miaka yote 30 kwa sababu wao wana kitu kinachoitwa remission. Remission pale ni miaka 10, ambayo ile remission ukifuatilia sana remission ni kifungo chako kile kile, lakini kinakuwa kimening'inizwa pembeni kama tai shingoni, kwa sababu utakapokutakana na makosa kule gerezani, aidha ya kumpiga mwenzako au umekamatwa labda na sonyo kama ni mvutaji wa sonyo au bangi, yani haya madawa kulevya, labda umebahatika umepata, umevuta, umekamatwa nayo, basi ujue tu kwamba zile siku ambazo walikuwa wamekuwekea pembeni zile ambaye ni miaka hiyo 10 katika ile 30, wanachukua pale, wanakuingiza kwa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza anakufoji pale, anachukua kama ni 7 day au 14 au 3 day mpaka 20 mpaka 21 anaweka kule kwenye jalada lako, na ukiendelea kutokana na hali kama zile, mwisho wa siku utakuta kwamba ile 10 yako imejaa pale. Kwa kweli maisha ndani ya gereza naweza nikasema sio simple na sio mazuri kutoka.
Wakati huo mnafungwa, labda mlikuwa na umri gani wewe?
Wakati tunafungwa mimi sasa nimefikiza miaka kama 15. Na kitaratibu hata sikuelewa kwamba vigezo gani vilitumika pale, lakini nilifungwa kwa sababu umri ulikuwa unatakiwa ni miaka 18, ila mwenzangu mmoja alikuwa na miaka kama 19, mwingine alikuwa na miaka kama 21. Kwa kweli tulikuwa ni vijana bado wadogo, ni chipukizi tunayo sana ya kuizoea ile kazi kwa muda mrefu, kwa sababu muda mfupi baadaye ndio tukaja tukakumbatiwa na kukamatwa.
Okay.
Yaani wewe umeanza papo na kukamatwa?
Nimeanza muda mfupi nikakamatwa, lakini ilikuwa sio muda mrefu kivile. Sasa ikawa kwamba sijazoea sana ile kazi kivile na kunogewa, ila nilinogewa katika asilimia chache sana, labda asilimia 15, kwa sababu ya zile fedha ambazo tulikuwa tunazipata, na kwa sababu ilikuwa hatujui tufanye nazo nini. Labda leo ingekuwa tuna maisha mazuri, lakini haikuwa hivyo kwa sababu ilikuwa hatujawa bado tumepanuka kiakili au tumekutwa na utandawazi wa kujua kwamba tufanyaje kwa zile pesa tulikuwa tunazipata. Kiasi cha mwisho kabisa kikubwa sana tulipata kitu kama shilingi 9,040,000.
Tuhadithie namna gani ambavyo mliipata hiyo.
Hii hela tulichukua kwenye boksi. Kuna boksi fulani hivi ambayo tulipewa issue na mfanyakazi, yani Bamedi huyo ambaye alikuwa anakaa kwenye hiyo mjengo, na huyo jamaa akampata kibosili wake. Huyo kibosili alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, alikuwa na hela nyingi. Sasa zile hela alikuwa anapanga kwenye boksi, alafu baadaye anaziweka kwenye gari, anazihamisha kupeleka benki. Sasa tukapewa ile fursa, tulipewa ile fursa na yule dada kweli, tukasoma ile gepu.
Kwa hivyo mlikula njama na
Kwa dada ndo amekula njama.
Dada ndo alitupa direction kwamba bana, huyu bwana huwaga anafanyaga hivi, anafanyaga hivi, anafanyaga hivi.
Fulani.
Ehe. Kwa hiyo tukamsomea yule jamaa ile ramani, ile ramani ikatiki. Kweli yule jamaa wakati amesafirisha box yake ya hela kwenye gari anataka kuondoka, si tukampigia target hapo hapo kwenye geti yake hapo mlangoni. Unaona?
Mko na chuma?
Tuko na moto eh.
Mko na chuma ngapi?
Tulikuwa na pipe mbili, ni bunduki mbili, AK-47 moja na SR moja ambaye imekatwa kitako na imekatwa mdomo, kwa hiyo imekuwa kafupi tu ka kiasi. Unaona hiyo, kwa wastani kabisa, hata ikiwa kwenye begi kwenye nini huwezi ukagundua. Unaona hiyo, kwa yule jamaa alipokuwa anatoka na gari, geti imefunguliwa mlango, tairi ya kwanza tu kutoka ya mbele tukaigonga pale pale, ikatulia, hajajiandaa, tukapeleka kama mbili kwenye kioo ya mbele, ikamchanganya akili.
Alipomchanganya akili akazimia, si tukatoa ile boksi tukahamishia kwenye usafiri wetu tukaondoka, maana tulikuwa tuna usafiri.
Usafiri gani mnao?
Tulikuwa na gari.
Okay.
Five.
Kwa kwenye mko watatu kuna mmoja dereva.
Kuna mmoja dereva, sisi wengine tuko mule ndani. Unaona bana. Basi tukaondoka, tukaenda tukagawana zile pesa, tukazila, na ndio zilikuwa pesa za mwisho ambazo tulikula kwa utamu bila mkwaruzo wote.
Mkagawana hiyo milioni 9.
Tukagawana milioni 9 na
Sasa hebu tu kwanza hapo hivi. Hiyo hela mkiipata mnaipeleka kwanza kwa bosi ambao aliwaagiza ndo awagaie au nyie mnagawana?
Hapana, hapana, kwa kweli hatuna bosi, ila tuna mdhamini wa silaha. Mdhamini wa silaha yeye fungu lake linakwenda kutokana na ile kichwa ya silaha. Ndio maana katika ule mgao ukitukuta wakati tunagawana, kwa mfano kama unapata ile picha, hata mwenyewe unaweza ukaishangaa, ni mafungu. Kwa hiyo inawekwa silaha pale kama ni mbili, alafu na watu kama ni watatu, kwa hiyo pale ni vichwa vitano.
Kwa silaha naye ni
Silaha ni mtu, maana imekwenda kwenye kazi. Imefanya kazi, kwa hiyo naye itahesabiwa kama kichwa cha mtu. Kwa hiyo na yenyewe inapata fungu lake pale. Kwa yale mafungu yanagawanywa mara tano, yatakapoishia ndo hapo hapo. Hesabu ya kujua kwamba nani kafaidika nani kapunjwa, utakwenda kuhesabu kwako pembeni, kabla ya kwenda kazi nyingine.